Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inawaomboleza raia wake zaidi ya 400 waliokufa katika mafuriko ya wiki iliyopita mkoani Kivu Kusini. Wanadiplomasia wa Saudi Arabia wanasema mazungumzo baina ya pande hasimu nchini Sudan yanayofanyika mjini Jeddah hayajapiga hatua. Na Ukraine imeripoti mashambulizi mapya ya Urusi yaliyoilenga miji ya Kiev na Odessa. Habari kamili. Kiev. Urusi imefanya mashambulizi ya anga kuulenga mji mkuu wa Ukraine, Kiev, pamoja na mji wa Odessa kusini mashariki mwa nchi hiyo. Meya wa mji wa Kiev, Vitali Klitschko, amesema watu watano wamejeruhiwa katika mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, na watawala wa kijeshi wamesema ndege zipatazo 30 za aina hiyo zimedunguliwa katika anga ya mji huo mkuu. Katika mji wa Odessa, shambulizi la kombora limeharibu ghala la chakula. Mashambulizi haya yamefanyika wakati Ukraine ikiadhimisha siku utawala wa kinazi wa Ujerumani uliposhindwa, kumbukumbu ambazo nchini Urusi hufanyika tarehe 9 Mei. Goma. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaomboleza leo mamia ya watu waliokufa katika mafuriko kwenye wilaya ya Kalehe jimboni Kivu Kusini. Mkuu wa wilaya hiyo Thomas Bakenge amesema kuwa hadi leo idadi ya waliokufa imefika watu 401 na inatarajiwa kuongezeka kwa sababu shughuli za kuwatafuta wahanga bado zinaendelea. Kulingana na duru kutoka eneo hilo, miili ipatayo 300 ya wahanga hao ilizikwa jana Jumapili. Mvua kubwa ilianza kunyesha wilayani Kalehe jioni ya Alhamisi iliyopita, ikaifanya mito kuvunja kingo zake na kuzisomba nyumba nyingi katika vijiji vya Bushushu na Nyamukubi na kusababisha hasara kubwa ya maisha na mali. Afisa wa asasi ya kiraia katika eneo hilo, Delphin Birimbi, amesema uharibifu wa miundombinu uliotokana na mafuriko hayo unakwamisha operesheni za uokozi.